Things before the Lord, and the Lord is not happy. Hallelujah. Hezekia akatumana, Isaya akaitwa, ili watu wale ambao walikasirika Bwana wakafanya wa Mungu akakasirika, angalau Isaya ainue macho yake juu ili akaweze kuomba, tuone angalau kama Mungu atahurumia walio mabaki. You are the remnant. Wewe ndiye mabaki, mimi ndiye mabaki. Let us turn to God. Let us pray our God. Let us repent. But then I was looking to the media in the Facebook and even YouTube. Nikaona watu wakisema kwamba tuombee Kenya, tuombee Kenya, tuombee taifa letu Kenya. For me, I was telling them something. It is not the time of making the prayers too much prayer. It is time of repentance. Amen. It is time for us to repent because prayers have been done long, has been done enough. Now it is us to return to Lord. It is us to come back to God. It is time for us to reconcile with God. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni wakati wa kutengeneza uhusiano wetu na Mungu. Ni wakati wa kujichunguza wewe mwenyewe instead of looking to another person. It is the time to look at you yourself. Amen. It is time to judge yourself. Kujichunguza wewe mwenyewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. Maana katika maisha ya mwanadamu, it is not about you and the multitude. It is not about you and another fellow member of the church. It is about you and God. Jina la Bwana lipewe sifa. It is about you and God. Maisha ni yako na Mungu. Maisha sio yako na kanisa. Maisha sio yako na mchungaji. Ni wewe na Mungu. Mungu anakuhitaji wewe, wewe venye uko, wewe na Mungu, sio wewe na washirika wenzako, sio wewe na kabila fulani, sio wewe na taifa la Kenya. It is you. Amen. I was teaching somewhere and I was telling the people that the change or change starts with you. Amen. The revolution starts with you. Mabadiliko inaanza na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. So it is our time kuchunguza mioyo yetu, kuchunguza mienendo yetu, and then we know where we have made wrong between us and